Na mchezo mzuri kwa timu zote mbili, waamuzi wakiongozwa na match commissioner katika mchezo leo ndio wanatoka kwenye vyumba vile. Kagera Sugar na Mtibwa Sugar wamekutana kwenye mara tano, kila mmoja amemfunga mwenzake mara mbili na kupata sare ya bao 1-1 katika mchezo mmoja peke yake, na ikiwezekana kwenda kuokota alama tatu, mifumo ambayo inatumika kwenye vikosi vya timu zote mbili. Ramadhan Chalamanda amerejea kwenye milingoti mitatu, amekosekana mchezo uliopita. Leo wanakuja na mfumo wa 4-4-2 kwa maana ya kwenye milingoti mitatu. Hawa ndio waamuzi ambao wanakwenda kuchezesha mchezo huo leo. Naam, hii ni Mtibwa Sugar sasa ambayo na yenyewe pia ina mabadiliko kwenye kikosi. Abdi Hassan Banda ameanza leo, bila kusahau Bogere Boban Ziruntusa yupo kwenye safu ya kushambulia. Salum Mayanga miongoni mwa makocha ambao wamepita timu zote mbili. Firimbi ya mwamuzi inapulizwa kuashiria kuianza safari ya dakika 45 kipindi hiki cha kwanza. 1 2 3, unyunyiza mpira Jalo ndani kule, unakwenda kucheza katika nyavu za darini. Hey. Hey. Unajaribu kuondoka Jafar Kibaya, 1 2 3, anakaribia kisanduku cha ndani, piga kofi ule mpira. Anaukamata uzuri sana Mina. Ukishacheza kona sasa, Abdi Hassan Banda ingiza mpira ndani, udhibitiwa uzuri bado. Ingiza tena ndani, udhibitiwa ule mpira namna gani hapa, mpira unakwenda unachezwa ule. Si kwa Kagera Sugar. Ingiza ndani kule Hassan Omari Mwaterema, nafasi namna gani hapa, anapotea na Mbaraka Yusuf Abeid. Michezo tena mpira uzuri ule. Timothy Bolton Omwenga anamtabuka mtu namna gani Timothy Bolton Omwenga. 1 2 3, amepita Kapama. Omwenga cheza uzuri sana mlindo mlango. Kumradhi, yule alikuwa ni Salum Kihimbwa. Huyu ndiye Jafar Kibaya. 1 2 3. Jafar Kibaya anautenga kwa Kihimbwa namna gani Salum? Tandika ile unakwenda nje ya lango. Vilabu hivi viwili nikianza na Kagera Sugar ambao ndio wenyeji wa mchezo wanaondoka sasa. Kapama ingiza mpira ndani ule sasa. Namna gani anaucheza mlinda mlango, mpira umetoka nje ule. Kama anaenda hivi anakataa, inaitwa namupa na Munyima. Amesogea Dickson Mhilu, ingiza cross ndani ile nafasi. Mwamuzi anasemaje? Anasema kuna madhambi, anakaa uzuri sana. Timothy Bolton ingiza ndani mpira namna gani hapa? Umetangulizwa mpira mbele sasa. Mbaraka Yusuf Abeid anaukata uzuri kweli kweli. Ameutanguliza kwa Mbaraka Yusuf Abeid, namna gani alichanganya mwenyewe. Oh! Alikwenda akateleza Mbaraka Yusuf Abeid. Juma Nyangi Ganambali alimu Steven Dua. Umechezwa mpira mrefu juu. Ibrahim Ame alisafiri angani akaenda akaucheza ule mpira. Mwamuzi wa kati anakwenda kutoa kadi ya kwanza ya mchezo. Mwamuzi wa kati anakwenda kutoa kadi ya kwanza ya mchezo. Unachezwa mpira chini huko sasa. Juma Nyangi Ganambali. Ramadhan Chalamanda anajaribu kupandisha mpira mrefu juu huko sasa. Mbaraka Yusuf Abeid bado hajaamua. Endelea kupaka paka vanish ule mpira. Umesogezwa mpira katikati huko pasi ya kupenyeza. 1 2 3. Mhilu! Anaitwa Dickson Valentino Mhilu. Ni ndugu yake wa damu kabisa na Yusuf Mhilu. Anaifanya kazi ambayo ilikuwa ikifanywa na Yusuf Valentino Mhilu, akitokea pembeni, akitokea nyumbani, ikapigwa pasi ya kupenyeza, ikapenya penye, akamtazama mlinda mlango wapi amekaa Abu Twalibu Msheri, akaona amekaa near post, akamwambia nitaleta dongo hapo hapo, akapiga kwaju la maana kweli kweli. Mpira unampita mlinda mlango unakwenda kukaa katika kamba. Kagera Sugar wanatangulia, wanapata bao la kutangulia wakiwa nyumbani Kaitaba dhidi ya ndugu zao Mtibwa Sugar. Joseph Marius Umogo huyo amesimama sura ya kazi kweli kweli. Isaac Kachwele amechagua kucheza nyumbani na Abdi Hassan Bana. Kipenga ama filimbi ya mwamuzi inasikika ikipulizwa kwenye dimba la Kaitaba hapa mkoani Kagera. Super Nkurukumbi Kagera Sugar dhidi ya wanatamtam kutokea Manungu kule Turiani mkoani Morogoro.
Je, ni Super Nkurukumbi Kagera Sugar ana wanatamtamu wa Manungu Turiani Morogoro. Mwamuzi wa kati Siaka Mwalili anapuliza kipyenga kuashiria kuianza safari ya dakika 45 za kipindi hiki cha pili. Mpira na kuondosha kwenye eneo la hatari. Madhambi yale kwa tafsiri ya mwamuzi Dickson Valentino Mhilu alifanyiwa madhambi na Salum Kihimbwa. Huyu Kihimbwa huyu nilipata kusema mapema kweli kweli, Kihimbwa mpira anajua, lakini utoto umetamalaki mno kwenye kichwa chake. Umetambarizwa uzuri kweli kweli. Dickson Mhilu huyo anakuja, Dickson ingiza mpira ndani ule, nafasi kwa Kagera Sugar, ingiza namna gani, anakaa uzuri mlinzi hapa. Unachezwa tena Dickson Mhilu, namna gani mpira ule ameucheza umekwenda nje. Tarajio ya wengi. Haya, hey. Anajaribu kucheza na shilingi kwenye tundu la choo. Anajaribu kuleta mzaha hapa, jambo ambalo linamnyanyua Francis Baraza. Kihimbwa Salum ingiza cross ndani ile, weka utosi namna gani, pia unakwenda kucheza katika nyavu za darini kule. Anakwenda nje Peter Samson Mwalianzi. Mchezo uliopita wana kimanumano wazee wa nanga, anakwenda kuchukua nafasi ya Peter Samson Mwalianzi ambaye alivaa kitambaa cha nahodha. Ingiza mpira ndani ule, anakaa uzuri mlinda mlango na kipenga cha mwamuzi kinasikika, kuna rabsha hapa na Salum Kihimbwa ana kadi ya njano tayari. Ajitulize kweli kweli na atulie. Sita kwenye miaka hivi karibuni kunako ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Mabadiliko yanakwenda kufanyika, Jafar Kibaya anakwenda nje na wachezaji wawili Awadhi Salum, Awadhi Juma. Rejesha mpira katikati huko Hassan Jafar Kibailo amemimina Majalo ndani kule sasa. Cheza uzuri mlinda mlango anaukamata barabara kabisa ule mpira. Gonga mpira katikati ya dimba, umechongwa mara moja hivi, mpira umefika kwa Dickson Valentino Mhilu. Haya, nafasi ile namna gani ule mpira ameukamia mno. Hassan Materema ameukamia kweli kweli ule mpira. Yuko onside. Awadh, hakuna wa kufunga bao kwa upande wa Mtibwa. Washambuliaji Yusuf Dunia imetengwa, Mhilu, Ali Nasoro Idi Ufudu, tam kweli kweli, ingiza cross ndani ile namna gani mpira unakwenda nje ule. Oh! Ufudu, Dunia, Dunia! Yusuf Dunia Lwange alikuwa anamjaribu mlinda mlango Abu Twali. Mabadiliko mengine kwa upande wa Kagera, namuona nahodha aliyechukua kitambaa kutoka kwa Peter Samson Mwalianzi kwa maana ya Nasoro Yahya Kapama anakwenda nje. Sports Ndanda, Ndanda ya kule kusini, Ndanda FC wenyewe bado anao. Haya, Harold Jackson tengeneza mpira uzuri kweli kweli, tandika ile Meshaka Abraham namna gani? Mwamita alipewa nzuri ile, lakini unaweza ukasema guli imekosa macho. Anakwenda kupatiwa kadi ya njano nahodha na mlinzi wa kati kwa upande wa Kagera Sugar. Haya, amemwamuru sasa, weka kona ndani ile, inachezwa na Steven Dua, anaiongezea mwendo Ali Nasoro Idi Ufudu na kwenda kuondoshwa katika eneo la mabadiliko yanafanyika. Hassan Jafar Kibailo, wao tam kweli kweli ile, ametisha kama anapiga akaufinya ule mpira, nafasi hiyo namna gani, ishajenga kibanda tayari. Jaribio zuri mno amelifanya hapa Mtibwa. Firimbi ya mwamuzi kutokea Dar es Salaam Isaka Mwalila inapulizwa hapa katika dimba la Kaitaba mkoani Kagera. Super Nkurukumbi Kagera Sugar wanabeba alama zote tatu kibindoni full time kutokea hapa Kaitaba, na kwa dakika zote 90.